Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa FMCAP, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mheshimiwa sana Padre Grayson, Padre wa Shirika la August Misionari wa Damu Azizi, Mheshimiwa Padre Jobi, mwenyekiti wa Umoja wa Watawa Jimbo Kuu la Dodoma, Mheshimiwa Padre Antipas Shayo SJM, mkurugenzi wa miito wa shirika letu, lakini pia paroko wa parokia hii na dekano pia wa dekania ya Mtakatifu Petro, Padre Sylvester Kitua SJM wa shirika la Watumishi wa Yesu na Maria, Mheshimiwa Padre Joseph Gele, mlezi wetu wa shirika, Mheshimiwa Padre Stanislaus Miti, mlezi na mkurugenzi wa mito wa seminari wa jimbo, waheshimiwa sana watawa mlioweka nadhiri leo, pamoja na watawa wote wa shirika la Watumishi wa Yesu na Maria, kwa namna ya pekee zaidi walezi wetu ndugu Dennis Shao SJM na ndugu Venus, watawa wote mlioko hapa wa kike na wa kiume wa mashirika mbalimbali ya kitawa, waamini wote na watu wote wenye mapenzi mema, tukithamini na kutambua nafasi yenu mbalimbali katika utume, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeitika na leo hii kusema ndio mbele yako, ukipokea nadhiri zetu kwa niaba ya Mungu na kanisa, tunaomba kutumia fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha, lakini zaidi kwa zawadi ya wito, ambao wito huo ndio umetupa nafasi leo kwa ridhaa yako Baba Askofu Mkuu na wasaidizi wako katika shirika la Watumishi wa Yesu na Maria, ukapokea nadhiri zetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa zawadi hiyo. Pili, Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru sana wewe, kwanza kabisa ukiwa mlezi wetu mkuu wa shirika, na hivyo tunaweza kusema kwa ujasiri kabisa kwamba mkuu wa shirika letu la Watumishi wa Yesu na Maria ulikubali kutupokea sisi tulipoomba kujiunga na shirika, na hivyo ukatupa nafasi ya kuanza malezi. Lakini pili, ulikubali ombi letu la barua zetu tulizowasilisha tukiwa na akili timamu kabisa na kwa uhuru kamili. Tunakushukuru. Lakini tatu, tunakushukuru pia kwa adhimisho la misa takatifu ambamo ndani yake Baba Askofu Mkuu umepokea nadhiri zetu. Asante sana Baba Askofu Mkuu. Tunaomba sana sala zako ili ndiyo yetu tuliyoitoa leo mbele ya kanisa na waamini wote tuweze kuitekeleza kikamilifu, ili yale yote ambayo tunayadhamiria kama watawa, kwa maana ya kwamba kuishi nadhiri zetu, tuweze kuishi kikamilifu, tukifanya yote hayo kwa ajili ya kumpendeza Mungu, ili tujitafutie daima ule uzima wa milele kwa njia ya utumishi katika kanisa. Lakini nasi tunakuahidi sala zetu katika shughuli zako na utume wako wa kila siku, lakini zaidi sana katika shughuli iliyo mbele yako ya uaskofusho wa askofu msaidizi wa jimbo letu kuu la Dodoma, Baba Kibozi, hapo tarehe 12 mwezi wa 5. Tunapenda pia kuwashukuru kwa namna ya pekee Padre Antipas Shayo SJM ambaye ni mkurugenzi wetu wa mito na mlezi pia, kwa yale yote ambayo anayafanya na ataendelea kuyafanya kwa ajili yetu. Moyo wake wa upendo daima kuwa tayari kutusikiliza na kutuelekeza pale ambapo tunastahili kupata maelekezo yake, na kwa mengine yote mema na mazuri tunayoyapata na ambayo tumeyapata kutoka kwake. Tunamshukuru pia mlezi wetu Padre Joseph Gele, zaidi sana katika ujana wetu sisi ametuvumilia katika kurukaruka kwetu hapa na pale, bado kwa moyo wa kibaba na upendo akawa anaturudisha na kutuonyesha njia ambayo inatupasa kufuata kama watawa. Asante sana baba. Baba Askofu, kwa dhati kabisa tunawashukuru pia walezi wanaosaidiana nao walezi wetu wawili, kwa maana ndugu Dennis Pantaleo Shao SJM na ndugu Venance Benedict, ambao wote nao katika kushirikiana na walezi hao wameendelea kutuelekeza na hivyo wamekubali kwa moyo mmoja kwamba tuwe sehemu ya watawa wa shirika la watumishi wa Yesu na Maria. Asanteni sana. Tunawashukuru watawa wenzetu wa shirika la watumishi wa Yesu na Maria kwa yale yote ambayo daima mmetuelekeza, mmetusaidia. Mungu awabariki sana. Na leo tunapokuwa sehemu yenu, basi muendelee kutuelekeza katika namna iliyo njema na nzuri, na si kwa matashi binafsi, bali kwa maelekezo ya katiba yetu na maelekezo ya kanisa ambayo yamebebwa katika mafundisho mbalimbali ya kanisa letu. Asanteni sana. Tuwashukuru pia watawa wote wa mashirika mbalimbali, na hapa sasa bila kuwadogoisha na wajumlisha pia, nikitambua nafasi yenu ya daraja takatifu, lakini nikitambua nafasi yenu kama watawa, na wajumlisha wote katika shukrani hizi. Kwanza kabisa Baba Vika wa watawa ambaye ni misionari wa damu azizi, lakini pia Baba Jobi ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa watawa, Baba Mutua kwa kukubali kuwa sehemu ya waombezi wetu siku ya leo. Kwa kweli mmetuonyesha upendo na ni ishara ya umoja, hasa kupitia viongozi wetu walio hapa mbele. Asanteni sana watawa wote wa mashirika mbalimbali. Na Baba Askofu Mkuu, ni washukuru pia walelewa